Sasa yamekuwa, tupo katika sehemu fulani hivi, na mimi sipendi nikujuze au nikwambie ni hapa ni wapi tunafanya kitu gani, lakini soon as kama tulivyokuwa tunaongea kwamba tuko maeneo haya, tutaenda kukutana na wajuzi ama wataalamu mbalimbali wa fani hizi, pia akiwepo mkurugenzi ama CEO wa Sultan Mitimingi, si mwingine ni mtabibu Sultan Mitimingi, bingwa wa tiba asili na dua Tanzania, East Africa, nje ya Tanzania. Anasalimia ndugu zake wa Dubai, China, kote salamu zifike kwake. Twende moja kwa moja na cameraman wangu Michael Ballon ambaye unanipiga HD photo. Kama unavyoona hii crew, hii ni crew mzima ya Sultan Mitimingi Television. Tunakutambulisha alafu tutapata nafasi ya kuongea mmoja hadi mwingine. Huyu ni driver ama ni dereva kwa lugha ya Kiswahili, dereva wa Sultan Mitimingi TV hapa Kahama. Lakini tukija katika upande wa pili wanasema bouncer, bodyguard. Yani Mitimingi Sultani mtabibu huwezi kumgusa kama unavyofikiria. Tukiwa daa kula na bodyguard, pia tumekuja huku Kahama, I say ni hatari. Lakini namba tatu sikutambulishi kwa sababu hii ni nafasi adhimu, nafasi special. Niruke kidogo tu niende mkono wa kulia wa mtabibu Sultani Mitimingi. Huyu ni meneja. Huyu ni meneja wa katika eneo hili hapa, lakini pia afande. Hili eneo linalindwa na usalama wa kutosha kama unavyomuona afande anatimiza majukumu yake, kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo eneo lote hili lina security wa kutosha. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtaalamu unataka kufanya mambo yako yale ya kuingia, basi huwezi kuingia. Lakini mkono wangu wa kulia niko na mtabibu. Naomba kidogo cameraman usogee kidogo kamera ili watu wa Dubai, South Africa, kule China, Portugal, DRC Congo na wale wa Kenya wamuone mtabibu Sultan Mitimingi. Tukiwa Dar es Salaam tulikuwa tunatangaza sana tiba zake ambazo anazifanya, tiba asili na dua, lakini tumekusha kuona miradi ambayo mtabibu Sultan Mitimingi anayo. Kwa hiyo miongoni mwa miradi ambayo pia anayo, tumebahatika kufika hapa Kahama. Mtabibu Sultan Mitimingi, wewe ni mtabibu wa tiba asili na dua. Kwa hiyo watazamaji wale wa Sultan Mitimingi Television wanaokuangalia kupitia YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, pia website zetu, pia tuna blog. Wanataka kujua, umezoeleka kuonyesha biashara zako, supermarket, gari, yani vitu kadhaa kadhaa ambazo unavyoonyesha katika mtandao, lakini leo wamekukuta upo katika miongoni mwa migodi hii. Hivi umefikaje fikaje au umeanzishaje hili jambo?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina nafahamika, napenda muendelee kuwakumbusha, nafahamika kwa jina la Sultani Mitimingi Gogo chini chini bahari bahari ladhina.
Bahari bahari alladhina la saqila la.
Asante vizuri kwa kuwa unalitambua vizuri, basi wewe kama ni cheo nitakuongeza kwa sababu unajua jina zuri la mkurugenzi wako.
Ndio.
Bana, mimi hapa nimeongozana na kama mnavyoona na jopo langu moja kwa moja hadi Kahama, mwisho nikaja nilikuwepo Kahama, mwisho niko Coca-Cola, mwisho nimekuja Nyangalata. Ni sehemu ya migodi kama mnavyoona, ni sehemu za migodi ambao kuna watu wanaweka ni viwanda hivi vya kuchenjua na kuchakata dhahabu. Ninaposema kuchenjua nafahamika, kuchakata nafahamika kwamba ni sehemu ya kuchanjua kupata dhahabu, yani yale marudio kama haya kwa jina maarufu lilovuma ni makinikia. Haya ndo makinikia kwa jina maarufu lilivuma baada ya kuwa makinikia, basi hii ni sehemu ya kiwanda, yani ama plant watu wamezoea. Bana, mimi hapa ni plant ambayo niko nayo siku nyingi, nafanya nayo kazi. Yeah, ina bosi wake bwana, wasije wakasema na hiyo na yenyewe ni ya kwako. Ah, nitakuwa muongo bwana. Mimi na sehemu ambayo nafanyia kazi. Unajua mtu anapoanzisha jambo, basi kuna hata mgodi mkubwa huko, basi kuna makampuni yanaingia mle, kuna ulinzi, kuna nini, kuna wengine walisha chakula watu wafanya kazi. Basi na mimi inaweza kawa nimo katika hilo moja. Kwa hiyo ni jambo jema, nimeshukuru sana hapa leo nimekuja kutembelea ambaye ni tajiri yangu, mimi namuita kwa sababu ndani ya huu mgodi yeye ndio msimamizi mkubwa ambaye ndio kila kitu. Yeye na mimi katika kampuni yangu nilipoleta humu, basi yeye ndo alinipokea. Kwa hiyo ni jambo nilikuwa kwenye magumu mpaka nikawa kwenye mepesi tunaye. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru yeye pia na kumwombea kwamba aendelee kuwa mzima. Mimi kila siku namuombea, yani zaidi ya pesa anaonipa. Mimi namuombea kila siku awe mzima, awe na afya safi, kwa sababu afya anaweza akanipa na jingine.
Siku zote hata kama umeongeza 200 200, usisahau ulipotoka. Ukisahau kule ulipotoka, ndugu yangu, umefeli pakubwa sana. Kwa hiyo uwe na heshima. Ndio maana leo mnaniona huku na nini, na nikifika huku nawaambia bodyguard kaa kushoto kwanza. Naongea na mzee hapa, anatulia. Hilo lenyewe inawezekana, na dereva naye anakaa pembeni, na mpiga kamera kuna yale mambo ya usiri anakaa pembeni. Kama umeingia tu kwa rahisi, unajua kuna vitu vingine vya asili unapofika. Kwa hiyo ujio wangu huku ilikuwa lazima nifike huku. Kwa Mwenyezi Mungu nilikuwa nasema Mwenyezi Mungu anijalia nimalize mambo yangu yote, ila nifike kule, hata kama naendelea na mambo mengine basi nimefika kuweza kuripoti. Kwa hiyo hili ni eneo ndani ya ufanyakazi wangu, kuna kampuni yangu inafanya kazi.
Labda unaposema kwamba kuna kampuni yako katika eneo hili linafanya kazi, watazamaji wa Sultan Mitimingi Television nao wako live, wanataka kujua ni kitengo gani ambacho umekileta ambacho kinashirikiana na kampuni hii.
Wanaosimamia usalama wote hawa ni kampuni yangu, usalama wa hapa.
Tunamaanisha kwamba security, yani kwamba eneo hili linalindwa na kampuni ya Bwana Sultan Mitimingi, kama unavyoona hapo cameraman, miongoni mwa watu ambao ni watu wa mtabibu Sultan Mitimingi. Kwa hiyo tunajua kwamba ana kampuni yake ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo sio katika eneo hili tu, wewe Mtanzania ukitaka security ambao ni salama na safe ili kwa ajili ya kutunza mali zako na usalama wako, basi pia mtabibu Sultan Mitimingi, fursa ipo wazi. Piga simu utapatiwa moja kwa moja kile ambacho unakihitaji. Mtabibu, tunataka kidogo tujue mahusiano yako wewe baina na meneja huyu katika eneo hili hapa yakoje?
Mahusiano ni makubwa, tena zaidi ya mahusiano.
Ndio.
Unajua kuna unaweza kawa mtu mwingine baki akawa ndugu kuliko ndugu mwenyewe. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Anasema mahusiano ni makubwa, makubwa zaidi ya makubwa, lakini tunataka tujue, tukutane na mtaalamu mwenyewe, mtabibu mwenyewe atatuambia bosi wa hapa ni nani, alafu atamruhusu ili apate kuongea moja kwa moja live na Sultan Mitimingi Television.
Naam, bwana bosi wa hapa, msimamizi kabisa ni huyu hapa, ndo bosi. Unajua siku zote kuna msimamizi anaposimamia na kufanya mikakati yote, kupangilia mambo yote, huyo ndo bosi, kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu. Basi na pamoja na hilo nataka ni kutufia nafasi hiyo, hata isiponirudia tena, kwa sababu waandishi waeleweke, wanaweza kaenda na kamera jumla wasirudi kwako, na bahati kama imekukosa. Kwa hiyo ukifunga kusahau, umesahau, umepitwa.
Ndio.
Mimi bwana nataka kusema wale walikuwa wananipigia simu, wateja wangu wa Kahama, Mwanza, sijui Geita, sijui Kakola, wenye shida na mimi katika maradhi ya kitiba, tiba ya kisiri na dua.
Basili na doa.
Bwana niko Kakola, niko Kahama, niko Kakola. Mpaka baada ya kufikia na tarehe 2, tarehe 3 nitakuwa nimeondoka hapa, ama ndani ya wiki moja hii nitakuwa nimeondoka, na ndio tarehe itakuwa imefika. Hata wiki moja kisha itakuwa imefika huko. Kwa hiyo ni jambo jema mweweze kunipigia, kunitafuta. Ukiona sipokei usivunjike moyo, ujue niko busy kidogo. Nipigie tena kwa muda mwingine au nitumie message, nikisoma nikikujibu basi fanya chap kwa haraka ili uweze kuniona. Kuna watu wanatamani kuniona, kwa kuniona hivi ndo huyu, basi nawakaribisha. Wenzenu wanatoka nchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, Katari, Omani, Dubai, South Africa, Kenya, hapa Uganda, wananifuata mimi Dar es Salaam. Lakini mtu wa Tanzania anasema tuko mbali, siku ukija ndo nifikie. Hapa anasema hivyo. Wale wanatoka nchi za nje huko, wale wanaotuma mapasipoti yao, wanatuma visa zao, wanalipa gharama na kwenda. Kwa hiyo na wewe ujue kuna kitu. Na wanasemaga nabii akubariki kwao, lakini mimi inshallah nimeamini nabii nakubalika nyumbani.
Hilo ni neno la CEO ama mkurugenzi mtabibu mwenyewe Sultan Mitimingi. Wanasema kwamba nabii siku zote hakubaliki nyumbani kwao, lakini mimi nimeona safari yangu ya kwanza kuingia hapa Kahama, tukiangalia katika miongoni mwa klipu ambazo zipo mtandaoni, ujio au makaribisho au mapokezi ya mtabibu Sultan Mitimingi alikuwa zaidi ya poa, kwa sababu tulikutana na bodaboda zaidi ya 30, gari zaidi ya 7, 8, 9, 10, zote zilikuwa ni msafara wa kumpokea mtabibu Sultan Mitimingi. Kwa hiyo twende direct kwa meneja ambaye anahusika katika eneo hili. Habari kaka, kwa majina unaitwa nani?
Salama tu, habari ya kwako? Mimi naitwa Joseph Magagu, ni meneja wa hapa.
Okay, Mr. Joseph Magagu ambaye ni meneja hapa. Unajua wengine hawajui maana ya hili eneo, wanapoona udongo tu wanahisi kwamba sijui watu wanachukua udongo wanaenda kuweka sehemu kwa ajili ya kuziba tu mashimo barabara kwenye barabara. Kwa hiyo kidogo nataka uwadadavulie prosesi zake zikoje mpaka hicho ambacho nakitegemea kinaweza kuwa kama kinavyokuwa.
Huu udongo ni udongo ambao unaosagwa una dhahabu, ambayo process pale unaweka kwenye matenki. Unapoweka kwenye matenki unaweka dawa, matokeo inatoka dhahabu.
Unaona? Niambie.
Hizi zinaitwa ni plant. Huu udongo wote huu una dhahabu.
Bado kidogo nilikuwa busy, nilikuwa niko Kahama mgodini huko, kwa niko ndani ya mgodi.
Kwa hiyo huu udongo unaitwa plant.
Tunataka process, kwa sababu mimi ninapoona udongo huu wote alafu unaponiambia udongo wote ni dhahabu, kwamba wewe ni tajiri mkubwa sana duniani. Hebu process zikoje kwamba udongo wote unachukuliwa, kuna dawa inakuja hapa inakuwa dhahabu, au kuna sehemu unapita baadaye miongoni mwa udongo kuna dhahabu ambazo zinatoka?
Huu udongo una dhahabu, lakini prosesi yake inawekwa kwenye matenki humo.
Okay.
Zile kwenye tenki zinawekwa dawa.
Ndio.
Kuna wakemia, lakini mkemia hayupo, angeeleza vizuri kadiri wanavyofanya.
Ndio. Ndio.
Ile nyumba ndiyo sehemu ya maabara ambapo inavyowekwa kaboni ambayo ya kunasa dhahabu, fanya process inatoka dhahabu. Huu ni udongo ambao yanaitwa kama ni makinikia.
Kwa hiyo kuna utofauti gani au kuna mawasiliano gani kati ya udongo ambao upo juu na yale mashimo au matenki ambayo yapo kule?
Udongo, yani udongo unapowekwa kwenye matenki unawekewa dawa. Unapowekewa zile dawa unatiririka sasa. Mle kwenye nyumba ile ndio zinaenda kukamatwa dhahabu. Unaona?
Kwa hiyo unatumia, yani inatumika muda gani yani mpaka hizo process kumaliza, mpaka ipatikane hiyo dhahabu yani?
Yani wiki mbili tu nafanya process unapata dhahabu.
Kwa hiyo isee kwamba wiki mbili mambo yanakuwa ni shwari. Basi mimi nategemea nikitoka hapa kupitia mtabibu Sultan Mitimingi tunaweza tukaondoka hata na kamilioni katatu, kanne, katano hivi. Neja anasema kwamba wiki mbili tu mambo yanakuwa vizuri. Sasa wewe kaa tu Dar es Salaam kule. Chome mahindi. Aisee, kumbe ukija huku mambo ni shwari. Neno la mwisho la kuambia watazamaji wa Sultan Mitimingi Television kupitia mgodi wako.
Mimi nilikuwa nataka kuwaambia Sultani Mitimingi ana upeo mkubwa, ameingia kwenye kampuni humu muda mrefu na yuko vizuri.
Ndio.
Kama wana shida wampigie simu, mambo yote yako fresh kwa Sultani Mitimingi.
Mitimingi Sultan, Sultan Mitimingi, mtabibu ama CO. Lakini nikukumbushe tu hao wadhamini wa mdhamini wetu wa kipindi hiki ni mtabibu Sultan Mitimingi, anapatikana Mbezi Beach Africana. Kwa hiyo ewe Mtanzania na ambaye sio Mtanzania, gonjwa lolote ambalo linakusumbua hususan chuma ulete, pesa za majini, kupandisha nyota, nyota yako haiendi, biashara haiendi, chuma ulete, basi kutana na mtabibu Sultan Mitimingi. Na sifa ni moja tu,
Wewe umeachwa mke wako akarudi, wewe waambie.
anakutibu ukiwa ndani ya Tanzania, ukiwa nje ya Tanzania, tiba inakufikia.
Mbona ila simu?
Ukiachwa na mume, ukiachwa na mke, baba hafanyi vizuri katika ndoa, mambo hayaendi, moja linaenda akatulia, basi kutana na mtabibu Sultan Mitimingi. I say dawa ni hatari, ni zaidi ya hatari. Huyo ndo mtabibu. Turudi kidogo kwa huyu, ndo security ambayo ni mali au ni mtu ambaye katoka katika kampuni ya Bwana Sultan Mitimingi. I say poti, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Safi kama kawaida.
Ndio.
Pilika zinaenda.
Zinaenda.
Niambie kaka, unaitwa nani?
Naitwa MG 322945 Obadia Elias.
I say MD, mimi mpaka nimesahau.
MG ndio 29 37 45 katika kampuni ya Sultani Mitimingi.
MG 20 na ngapi? Ndio. Unajua siku zote tusidanganyane, kuna watu ambao hawapendi maendeleo ya watu na wanahisi kama hapa tuna act kwamba mtabibu Sultan Mitimingi hawezi kuwa na kampuni ya ulinzi. Sio kampuni ya ulinzi, kampuni ya ulinzi ni miongoni mwa kampuni ndogo tu. Tunaangalia supermarket ambayo ipo Mbezi Beach Africana. Aisee, ni bonge la supermarket. Yote hiyo ni vitega uchumi vya kwake. Maduka ya madawa kama tulivyoyaona, kwa sababu kila ambapo tunaenda katika biashara ya Sultan Mitimingi tunakuonyesha. Lakini ni miongoni mwa vijana ambao wametoka katika kampuni ya ulinzi ya Bwana Sultan Mitimingi. Kaka, unajisikiaje huduma ambazo unazitoa hapa na bosi wako mnaendaje endaje? Au ndio hivyo kila siku unaingia kazini huingia, alimradi tafurani tafurani tu?
Huduma ya hapa mimi naona inaendelea vizuri, na wakati mwingine wa katika eneo hili ni eneo safi na ina muda mrefu kama miaka 5 hivi, na sijai kuona tatizo lolote.
Na unajipangaje pangaje kwa wale watu ambao wanataka kuingia katika eneo hili bila ya ruhusa ya kwako wewe ambaye ni mlinzi au ruhusa ya meneja wa hapa? Unajipangaje ile swala kukwepa watu namna kama hiyo?
Katika kuingia katika eneo hili mpaka unapofika getini unaona na askari ambaye ndiye mimi, ndio nakupa maelekezo, una shida gani, ndio nakupa maelekezo.
Huyo ni security ama mlinzi ambaye anapatikana hapa. Mimi tumalizie tu kwa mtabibu Sultan Mitimingi ama CO, tufanye finalize au mwisho wa kipindi chetu. Mtabibu, naomba uwaage watu wa
Nyangalata.
Nyangalata, watu wa Nyangalata. Zawadi gani ambayo umewaletea? Wakupate katika mtandao gani? Wakufuate wapi kwa ajili ya tiba asili na dua?
Kabla sijawapa, niwape nafasi kidogo hawa tunaotembea nao, labda wanaweza kuwa la kuongea, alafu ndio nifunge mimi.
Ndio. Okay, nakupa nafasi bouncer ambaye unahakikisha mtabibu Sultan Mitimingi hapati tatizo la aina lolote ambalo lipo ndani ya uwezo wako. Wasalimie kidogo kwa niaba ya mtabibu Sultan Mitimingi kwa kupata fursa hii. Unajisikiaje kutembea na mtabibu Sultan Mitimingi, kutembea katika sehemu ambazo hujawahi kutembea, kukutana na watu ambao aisee hujawahi kukutana nao? Ni jambo la faraja na furaha.
Kiukweli ni jambo la kufurahisha sana, afu ni jambo zuri.
Ndio
Kwanza pia tena ni kipaji, maana unapokuwa unapomgadi mtu umejitolea maisha yako kwa lolote.
umejitolea, ndio
Na mimi nahakikisha Bwana Sultani Mitimingi ni bosi wangu. Kwa muda ambao niko naye hakuna lolote litakalomkuta kwa mtu ambaye anataka kuja kumzuru. Naamini hilo, sababu najikubali na naamini kazi yangu.
bwana anajikubali na anaamini kazi yake. Kwa hiyo kama wewe umekaa kuji timing unataka kufanya chochote kwa mtabibu, aisee, kinachokukuta tutakutana ICU. ICU sio chumba kizuri, kwa sababu unapopigwa ukiingia ICU tunasikilizia tu dua za kutosha. Basi tukutane na dereva ama driver wa mtabibu Sultan Mitimingi, naye pia ana neno la kuongelea kuhusiana na anaenjoy vipi. La kwanza mimi nahisi kwamba anaenjoy vipi kuendesha gari moja ya matata ambayo inaitwa Alpha D. Mzee baba, una neno gani kwa watazamaji wa Sultan Mitimingi TV?
Naam. Naam, kwa jina naitwa Twalibu Seleman.
Ndio.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Kwa kweli niliyoyaona kupitia kwa Sheikh Sultan Mitimingi, mambo yanaenda vizuri mahali popote tunapokwenda, kazi zote ni nzuri, sifa nyingi, hakuna tatizo lolote lililojitokeza. Pia na mimi nashukuru sana kwa kulinda amani kupitia Mwenyezi Mungu. Kwa njia zozote tunazozipita hatujapata shida yoyote, hatujapata dhuruba yoyote. Gari tunaendesha kwa makini, tunaenda vizuri mitaa hadi mitaa, yani mambo yote ni mazuri. Tunapofika mtaa wote, wengine wanapiga simu, wengine wanasimamisha barabarani, wengine wanaandamana, wanahitaji kuonana na Sheikh Sultan Mitimingi.
Hayo ni maneno ya dereva ama driver wa mtabibu Sultan Mitimingi kwamba kiupande wake kajipanga vizuri, anaicontrol gari mwanzo mpaka mwisho, na licha kwamba kuna watu baadhi ya sehemu anataka tusimame wamuone tu angalau mtabibu Sultan Mitimingi. Sehemu nyingine tunafanikiwa kushuka, lakini sehemu nyingine kidogo inakuwa ni shida kutokana na wingi wa watu, unaweza kusababisha kudhurika au kupata tatizo lolote kwa gari na vitu vingine. Basi nisiongee sana, tuende tukamalize kipindi chetu kwa mtabibu Sultan Mitimingi ili tupate kufanya finalize.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Hapana, ambaye asionijua mimi basi huo mnafiki, na una siku zote unafiki haukubaliki. Mimi ndo Gogol Jini Jini Bahari Bahari Ladhina Bwana Sultani Miti Mingi.
Alladhina la sabila lillah.
Niko hapa katika eneo hili la Nyangalata kwenye mgodi wa makinikia, kwenye mgodi wa kuchanjua dhahabu. Yaani hapa nimesimamia hela mabilioni haya. Hii mali jamani. Hapa chini unaona hii yote imetapakaa mali. Ni kiwanda kidogo ama kiwanda kikubwa. Unaweza ona ukiona kidogo hivi hivi kilivyo, lakini unakuta viwanda vingine vikubwa vyote haviingii kwa mapato yaliyopo. Kwa hiyo ni jambo jema. Kwa hiyo namshukuru sana Allah. Kwa hiyo kwa safari hii nimefika huku, basi mimi mwenye kunihitaji anitafute Instagram, Facebook. Facebook nina Sultan Mitimingi TV, nina page ya afya Facebook huko, nina blog ama website, nina website mimi ambayo ni kubwa, inafuatiliwa kwa wingi, na hata kama mwingine atahitaji kutangaza biashara zake usimwache bana. Kuna blog, unajua blog duniani, YouTube jamani, duniani YouTube, Facebook duniani, Instagram duniani, sio tu Tanzania, duniani.
Ndio duniani international. Facebook, Instagram.
Kwa hiyo ukiingia mle utapata namba zangu, utachukua, ama kama utahitaji utanicheki WhatsApp, basi inshallah kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, Unaweza kunipata na nikakusikiliza. Panapokuwa pamejaliwa, basi utafanikisha jambo lako. Kwa sasa hivi niko kanda ya Kahama, Kakola.